Toka nyuma bro.
Hapa tuko KICC, Kenyatta International Conference Center. Stones everywhere. These are stones you can see. Wow. Disaster everywhere. This is Wabera roundabout. Extremely destroyed. This other side, this is Supreme High Court. Disaster, disaster everywhere in Nairobi. Someone is being arrested here with the anti-riot police. The main entrance to Supreme Court. Windows are shattered. Disaster everywhere. Completely destroyed.
Wataumia. Wataumia. Najua sijaruhusiwa.
What do you condemn? What do you have to say about this destruction?
Anyway, destroying of the properties is not good.
Yes. Yeah.
Even if it's nini about the bill, finance bill, this is not the way you una fanya nini?
Yeah. Yeah.
You express your view. Si hapa peke yake, hata pale nyuma wamebomoa hata mashine.
Na wameiba huko nyuma pia.
Kwa jengo ya Supreme Court.
Yeah, Supreme Court.
Yeah.
Unajua wameshanini huko, mbona mnakimbia na wamewekwa huko?
Ona, tusishughulike na hii roli.
Lala chini.
Jaribu kuongeleshwa, unasikia ukiwa wewe ndio mjanja.
Bunge, tumefika bunge, tunataka kuoccupy parliament. Sisi tunataka kuwa mawaziri na tunataka kuwa hao ma MP. Hatuogopi. Sasa hivi tunataka lazima Ruto step down na hii finance bill waangushe. Ni either waiangushe ama wakanyage chini. Hakuna kitu kingine.
Babu Owino, Babu Owino.
We are.
Now you can count about 5, 6 bodies in the parliament building. Is this the government we elected? And is this the reason we elected Ruto government? Police using live bullet to kill. In front of you there, you can see a white man, a young man wearing a white trouser is just dead there. It is very wrong. They have been killed just at the gate of parliament building. Even if it is what they have done, the youth didn't, there was no reason to kill them in front of parliament building. People are angry with this government. And, sorry, many are injured.
How many are injured? How many are injured?
This morning I helped a young man who was shot just at the back, and the bullet came out from the stomach near Ambassador and Archive, just an Ambassador and Archive this morning. And that is why the youth got very sick, very sick. They got very angry because that young man was shot in the morning. And now you can see right behind you, this parliament building, there are five bodies for youth. And still the members of parliament and the president is keeping quiet. Mr. President, why can you talk to Kenya? Is this the way we elected you to do? No, you have to listen to Kenyans. And also you have to listen to youth. And the members of parliament had failed us. They are just, you can hear a lot of gunshot sounds. Even the police, they are just everywhere shooting live bullets to youth, Kenyan youth, who elected UDA government. This is a time that the government must listen to Kenyans. This time round, even the parliament must listen to the grievances of the Wananchi. This parliament has been the den of devils. They just came here to pass the bills that they favor them. Kimani Ichung'wah has bribed them a lot. They have gained a lot of money. He gave them a lot of money to go and vote yes. We want to tell them today, things will not be the same again, since Kenyans are tired. Kenyans are tired. We have given them time, but now they are taking us advantage to Kenyans. Now, the youth, Gen Z, have said enough is enough. Today they have killed about 6 people, and maybe tomorrow they kill 10, until this government hear the voice of Kenyans.
How have the protesters lived?
The protesters are very peaceful. The police are the one who have provoked them. In Nairobi, there is no single shop which has been broken. And you know, in protest, like other in protest, shops, cars have been stoned. But in Nairobi today, nobody can say that my shop was broken by protesters. The same case, nobody can say that my car was stoned. Why are police using the live bullets? Why? Why live bullet? International countries like US, where President Ruto was, Mr. Joe Biden, talk to this president who is killing Kenyan youth. Thank you.
Go, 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 go.
Songa hivi kwanza.
Haya, komanda. Tuache kupatia hao watu airtime. Sita. Babu nimerekodi sita. Sita. Sita Babu Owino. Sita. Salasya. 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 Wewe ni kijana. Wewe ni kijana. Sita niko nao.
Alafu hapo parliament wanatuambia ati wanapiga live bullet na wanapiga. Hatukubaliani nayo kidogo. Hii bunge ni pesa yetu. Hizo magari ni zetu.
Sita.
Watu wote.
Babu Owino, hii ni yes, imagine hii ni yes. Hii ni yes.
Watu wa Yesu.
Amefika bunge alikuwa
Aduma wote kidogo.
maiti. Ametoka mzima anafika maiti huyu.
Rosa buyu juu jamaa ameongea tu.
Sababu mmekula.
Huyu jamaa amesema tu na hii flag.
Waambie.
Wanataka kulead nani? Wanataka kulead nani? Who do they want to lead?
Hebu nacho wafungue hapa.
Fungueni.
Hao watu wakuja wafungue hapa, wafungulie watu hapa. Wakuje wawache kufunga hii gate hapa hivi. Wakuje wafungulie watu hapa. Wamefunga hapa, wametoka wanaua watu hapa. Hii si kitu poa kuua wananchi. Huyu jamaa alijiami tu na akili na placards. Alafu anapigwa live bullets anauliwa hapa. Hii ni upuzi sana. Watufungulie hapa, wafungue hapa, tunataka tutoke nje. Wamefunga hapa, wanaogopa. Kwa nini wanaogopa? Watoke nje.
Tunataka kuongoza nani?
Wanafunga hapa kwa nini na wameshapiga yes? Watoke nje, watoke nje. Hao wananchi wamekuja, wamefika, wafungulie waingie, wasalamie hao mawajumbe hao washenzi hao wenye wamepiga yes.
So far sahi
Mapolisi wanafaa wa keep law and order, si kuua watu. Kazi yao si kuua watu. Hao ni wananchi wa Kenya. Na wakishafika hapa wafunguliwe hapa, waingie hapa bunge. Wafungue hapa.
Fungueni mlango tutoke.
Wafungue hapa, sisi tunataka kutoka twende. Wafungue hapa tutoke twende. Hii ni upuzi mingi sana hii.
Fungulieni nyinyi askari hapa.
Sababu huyo mtu anashinda kwa kanisa every Sunday.
Watembee na battalion kabisa. Tunaongojea kwa kijiji.
Pole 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 pole.
Karao fire mtu.
Nimechapwa fimbo.
Hii ni mbaya sana. Msiogope anything. Ni makarao kuua watu. Majenzi muendelee mbele na demonstration, sisi tunawapiga support. Tuendelee mbele kuua vijana wetu kama hivi sio kitu poa hata kidogo. Hii ni mbaya kabisa. Wasiue vijana wetu. Hii ni mbaya sana. Hao watu hawana shida yote na mtu yote.
Babu, tunakupenda ndio address.
Bana ingafa.
Paka tu kupiga risasi babu tuone.
Wameua 17 people. Not even 6, 17. Hapa parliament
Wameongezeka.
Tunawangojea. Hey, hii ni different. Hii ni different baba. Baba, wewe watu. Haizi piga.
Ruto last ni wewe.
Ruto must go.